Tupo kwenye maonyesho ya Sabasaba hapa katika banda la Wizara ya Viwanda. Toka maonyesho yameanza, tumepokea wajasiriamali pamoja na wafanyabiashara wakubwa kwa mwitikio mkubwa. Tumekuwa tukiwapa taarifa kuhusiana na huduma tunazozitoa katika shirika. Huduma hizo ni pamoja na uandaji wa viwango, uthibitishaji wa ubora wa bidhaa zinazozalishwa nchini na nje ya nchi, lakini pia tuna huduma ya usajili wa bidhaa pamoja na majengo yanayojishughulisha na vyakula na vipodozi. Kuna huduma pia ya ukaguzi wa bidhaa zinazotoka nje ya nchi, lakini tunathibitisha mifumo ya taasisi mbalimbali. Pia tuna huduma ya ugezi ikiwa na maana ya metrology. Katika maonyesho haya tumeweza kupata wateja wengi, ikiwa ni pamoja na wajasiriamali wadogo ambao pia wameweza kupata elimu namna ya bidhaa zao zinavyotakiwa kuwa zimethibitishwa ubora na TBS, na wengi wameonyesha nia ya kuthibitisha bidhaa zao sasa kutokea hapa. Vile vile tumeweza kutoa elimu kwa makampuni makubwa mbalimbali kuhusiana na uthibitishaji wa mifumo yao. Nao pia wameridhishwa na huduma tunazozitoa. Wengi sana walikuwa wakiuliza kwamba atajuaje kwamba bidhaa fulani ni bora na salama kwa matumizi. Kwa hiyo wengi tulikuwa tukiwaelimisha kuhusiana na kwamba kwanza wanatakiwa wazingatie alama za ubora zilizo kwenye bidhaa mbalimbali ili waweze kujiridhisha kwamba hii bidhaa ina ubora uliotarajiwa. Lakini kwa zile huduma ambazo zinatolewa katika maduka ya karibu na wananchi, tumewasisitiza pia kuhakikisha kwamba wanawauliza wenye majengo kwamba wamesajiliwa na TBS, kwamba wanafanya biashara ya vyakula na vipodozi katika hali ya usalama. Malalamiko mengine yalikuwa ni kuhusiana na bidhaa mbalimbali kama mabati na nini, lakini tumeweza kueleza kwamba pia wazingatie taarifa muhimu zilizopo katika yale mabati, kwamba unaponunua kuna taarifa itakuwa imeandikwa jina la mzalishaji, lakini kutakuwa kuna alama ya kuonyesha kwamba bati hilo limethibitishwa na TBS.
Shirika limepata fursa kuweza kuelimisha wadau wetu mbalimbali juu ya mambo mbalimbali, mojawapo na la msingi ni kuhusu huduma ya uthibitishaji wa mifumo. Shirika la Viwango Tanzania TBS kupitia kitengo chake kinachodili na usimamizi wa ubora imepata ithibati ya ubora, labda kwa lugha nyepesi niseme ithibati ya umahiri ya kuweza kuthibitisha mifumo ya kimanagement. Kwa sasa wadau mbalimbali ambao ni taasisi za serikali na taasisi binafsi zinapata huduma ya uthibitishaji wa mifumo mbalimbali ya kimanagement kupitia TBS. Na kabla ya TBS kupata ithibati ya umahiri ya uthibitishaji wa mifumo, huduma hii ilikuwa ikitolewa na taasisi za nje ya nchi ambayo ilikuwa ni gharama na pia ilikuwa kuna changamoto hasa pale majanga yanapotokea kama kipindi kilichopita janga la corona lilipita. Kwa taasisi mbalimbali ambazo zilikuwa zimepata huduma ya uthibitishaji wa mifumo yao kupitia taasisi za nje zilipata changamoto kwa sababu ziliweza kupoteza ile huduma ambayo walikuwa wameipata kutoka nje kutokana na ile taasisi za nje kushindwa kusafiri kuja nchini. Kwa sasa na kwa kupitia maonesho haya tumetoa elimu na taasisi nyingi zimeonyesha kuvutiwa na zimependezwa na huduma hii na moja kwa moja zimeanza kujiunga na TBS ili iweze kuwathibitishia mifumo yao ya kimanagement. Tunaposema mifumo ya kimanagement, kuna mifumo mbalimbali. Kuna mifumo mfano tunasema mfumo wa Quality Management System, hii ni ISO 9001 ya mwaka 2015, lakini kuna mifumo mingine, mfano kuna mifumo ambayo inasimikwa katika huduma za mahoteli na zinginezo ambayo inajikita zaidi upande wa chakula, mfano ni tunaita ISO 22000 ambayo hii ni Food Safety Management System. Lakini kuna mifumo mingine ambayo inasimamia usalama wa mazingira ambayo kuna mfumo unaitwa ISO 14001 ambao hii ni Environmental Management System. Lakini pia kuna mifumo inayosimamia usalama na afya mahala pa kazi ambao kuna mfumo unaitwa ISO 45001 ambayo hii ni Occupation Health and Safety. Hizi ni baadhi ya huduma ambazo tunazitoa kupitia TBS na tunajivunia utoaji wa huduma hii Kwa sababu tumewarahisishia wadau wa Tanzania ambao ni taasisi za umma na binafsi kupata huduma hii na kuwapunguzia gharama na kuwa na uhakika kwamba wataipata, kwa sababu TBS ina wataalamu waliobobea katika sekta hii na serikali inaendelea kuimarisha idara hii.